Shalom, shalom, karibuni tena kwenye video nyingine. Katika video yangu hii ningependa kuongelea kitu kinaitwa umuhimu wa neno katika maisha ya Mkristo. Oya, ningependa kuongelea kitu kinaitwa ushindi katika neno la Mungu. Ushindi wa Mkristo katika neno la Mungu. Basi, naomba tusome kwenye kitabu cha Yohana wa kwanza, Yohana Mtakatifu sura ya kwanza kuanzia mstari wa kwanza. Nitaenda nikifafanua polepole. Anasema, hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Yohana Mtakatifu sura ya kwanza kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 5. Anasema hapo mwanzo kulikuwa kuna neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Ni neno gani hili ninaloliongelea? Naliongelea neno la kawaida, neno la kwenye Biblia takatifu, neno la Mungu. Hili neno tunaloliona kwenye Bible ambalo wengi hatupendi kusoma, wengi tunajisikia uvivu, wengi tukianza kusoma tunasinzia. Kwa sababu hili ndio neno ambalo linakupa ushindi. Kubali usikubali, shetani hawezi kuruhusu mtu yeyote asome Biblia akamaliza akasoma tena. Yaani wanaosoma wakamaliza Biblia ndio ambao huwa wanapata mafanikio makubwa, ndio ambao huwa wanapata ushindi katika maisha haya ya kawaida ya kimwili na ya kiroho pia. Kwa sababu neno la Mungu linasema hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwepo kwa Mungu, naye neno ndiye Mungu. Naye neno ndiye Mungu. Huyo mwanzo alikuwepo kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo neno. Mstari wa 3, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. So you understand, mbinguni kwenyewe wakati Mungu ana create dunia hakuna kitu kilifanyika bila neno. Mpaka leo kwenye maisha yetu ya kawaida hakuna kitu kitakachofanyika pasipo neno. What do I mean? Namaanisha kwenye any situation, kwenye kila situation, whether it's good or bad, whether unamwomba Mungu au unangojea ahadi fulani, whether you want something from God without involving his word, bila kuweka au kumshirikisha neno lake, sio rahisi sana kukujibu. Kwa hiyo wakati mwingine we pray so much, lakini hatuombi kulingana na neno la Mungu, kwa sababu neno la Mungu lazima tuombe kulingana na mapenzi ya Mungu. Na huu ndio ujasiri tulio nao, ya kwamba tukiomba neno lolote sawa sawa na mapenzi yake atusikia, neno la Mungu linasema. Kwa hiyo ina maana neno lake tukiomba sawa sawa na mapenzi yake, na mapenzi yake ni neno la Mungu. Lakini hapa kwenye hii Yohana mstari wa kwanza kuanzia sura ya kwanza anasema, na hilo neno lilikuwa ni nani? Ni Mungu. Na huyo Mungu alikuja kwa watu, na hiyo neno ni nuru, na hiyo nuru inang'aa gizani, na wala hakuna giza itakaloiweza. Ndani yake ndimo ulimokuwepo uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Kwa hiyo namaanisha, au neno la Mungu linamaanisha hivi, ikiwa na neno la Mungu, hilo neno ni uzima, na hilo neno ni nuru, na hilo neno linang'aa gizani, na hakuna giza au hakuna nguvu zozote zitakaloliweza. Kwa mfano, wewe unahitaji uponyaji, Unasumbuliwa na magonjwa fulani, umekuwa ukimwomba Mungu muda mrefu sana, lakini hupokei uponyaji. Na wakati mwingine shetani anakunong'oneza, kwa sababu yeye ni mzee wa kuna nini, anatumia sana mlango wa fahamu au wa mind. Anapenda sana kumanipulate mind za binadamu.
Yani anakumanipulate, anaizungusha zungusha, anaiswitch, anakuambia maneno maneno kichwani. Anaanza kukuambia wewe huo ugonjwa wanakufaga, hamna mtu aliponaga, kuna mtu yani anaanza kukumanipulate sasa, anaanza kukuletea maneno yake, kwa sababu tu Biblia inasema shetani ni baba wa uongo. Kwa sababu everything kinatoka kwenye kinywa chake, don't trust it. Kila kitu ni uongo. Ndio maana huwa naambia watu, kwa nini mnaenda kwa waganga? Why are you going? Unaenda kwa mganga wa kienyeji ukitegemea utapata solution, wakati mganga ni agent wa shetani na shetani ni baba wa uongo. Mganga atakwambia nini? Atakupa uongo tu, au akikutuliza, sasa mbona utaniambia mbona huwa napona nikienda, una uhakika? Anaweza akakutuliza, kesho likarudi tena, ukaenda tena. Kwa hiyo unajikuta umekuwa mteja au teja wa mganga, unaenda unaenda tena, basi ndio hivyo, ameshakushika uweze kuacha, kwa sababu shetani ni muongo, hanaga solution, hakuna solution, everything ni uongo. Kwa hiyo neno la Mungu nasema, naye neno ni nuru, na nuru inang'aa gizani, wala giza halitaiweza. Manake nini? Manake ni hii any situation ambacho ni kama giza, giza tuna signify kama shetani au matatizo au shida, magonjwa, ziki, umaskini na vitu kama hivyo. Situation yoyote unayopitia nasema hiyo ni giza, lakini neno la Mungu nasema nalo neno ni nuru, na hiyo nuru inang'aa gizani na wala hakuna giza atakayoweza. Kwa ina maana katika situation yoyote ambayo unaipitia, ukitumia neno la Mungu, basi hilo neno linakuwa ni nuru, na hiyo nuru inang'aa, inaleta solution, na hiyo giza au hiyo situation ambayo ilikuwepo wakati huo inaondoka. Kwa mfano, wewe ni mgonjwa, unaumwa sana, wamekwambia hospitali, huu ugonjwa wanakufaga, huu ugonjwa waponage, hivi virusi waga viondoke, huu ugonjwa kikawaida wataalamu wanasema utaishi, lakini baada ya muda fulani utakufa, right? Yeah. Hiyo ni binadamu wamesema, hiyo ni utaalamu wa kibinadamu wamesema, lakini neno la Mungu linasema nini? Ndio tunarudi kwenye neno la Mungu, hakikufanyika chochote pasipokuwa hilo neno, na hilo neno ni uzima, na hilo neno ni nuru, na hiyo nuru inang'aa gizani, na wala hakuna giza atakayeweza. Kwa ukirudi kwenye neno la Mungu, ukiangalia neno kuhusu uponyaji, neno la Mungu nasema kwa kupigwa kwake Yesu sisi tumepona. Kupigwa kwake Yesu, kwa kupigwa ile mijeledi pale msalabani wakati wanamsulubisha mpaka anaenda Golgotha, whatever they were doing ilikuwa ni kwa ajili ya uponyaji wetu. So iambie hiyo situation ya ugonjwa, Bwana, yes they said it, wamesema hautapona, wamesema ugonjwa uponagi, ni wa kudumu, whatever it is, lakini neno la Mungu ananiambia kwa kupigwa kwake Yesu nimepona. Kwa hiyo wewe kama wewe sasa anza kusimama na neno la Mungu, mwambie no. Shetani akikunong'oneza, nimekwambia yeye ni baba uongo, always atakuletea maneno. Mwambie no, imeandikwa kwa kupigwa kwake Yesu nimepona. Imeandikwa kwa kupigwa kwake Yesu nimepona. Yaani iwe kama ni wimbo na uamini, kwa sababu kwa kinywa mtu hukiri atakupata wokovu, lakini kwa moyo huamini. Kwa hiyo ina maana kwa kinywa hukiri na kwa moyo huamini hata kupata wokovu. Kwa hiyo ina maana kinywa chako kikiri, moyo wako uamini kile unachokisema, full stop. Hakuna kitakachoshindikana kwako. Kinywa kikiri, moyo uamini. Kinywa kikiri, moyo uamini, umemaliza. Unakiri nini? Unakiri neno la Mungu moyoni, unaamini, full stop. Kwa sababu Mungu katika Ibrania neno la Mungu anasema kila amwendeaye Baba lazima aamini kwamba yeye yupo na huwapa thawabu wale wamtafutao. Na neno la Mungu anasema imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. So unakiri na unaamini kitu ambacho hakipo nao, lakini unasema kipo, kimefanyika kwa jina la Yesu, amen. Neno la Mungu anasema kwa kupigwa kwake Yesu nimepona, na mimi nimepona, amen. Amen maana yake imekuwa. Katika Zaburi 23 neno la Mungu anasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kodi ya nyumba. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kodi ya ada za watoto. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na chochote. Kando kando ya maji unilaza na unifariji, yani vitu kama hivyo. Kwa hiyo wakati situation zinakuja ambazo kibinadamu exactly haziwezekani, lakini neno la Mungu linasema inawezekana, right? Kwa hiyo ndio maana neno nasema nalo neno ni uzima, na hiyo neno limekaa kwa watu, na hiyo ni nuru ambayo giza halikuiweza, never ever. Kwa hiyo the secret is out. Use the word of God. Tamka neno, Amini imekuwa. Tamka neno la Mungu kulingana na situation yako, uamini, endelea kumwomba Mungu according to his word. Kwa hiyo kwa mfano uko kwenye situation gani? Kwa mfano watoto wanafeli shule, au wewe mwenyewe uko kwenye shule unafeli. What is this? Neno la Mungu linasema nini? Neno la Mungu linasema mimi ni kichwa, maana atanifanya kuwa kichwa wala sio mkia, atanifanya kuwa juu tu wala sio chini, right? Kwa hiyo wakati unamwomba Mungu, wakati huo nimesema sio kwamba unaomba na unakaa usome, hapana. Unaomba, unasoma, lakini unaamini. Usije ukaanza kuomba una usisome, hapo kidogo itakuwa ngumu, utafeli. Kwa hiyo mwambie, wakati unaendelea kufanya bidii, uendelea kukiri kwamba Bwana, neno lako nasema mimi ni kichwa sio mkia, mimi ni kichwa sio mkia, mimi nitakuwa juu tu wala sio chini, sitakuwa chini, nitakuwa juu. Kwa jina la Yesu ninaamini nimekuwa kichwa, mimi ni kichwa, mimi sio mkia. Kwa jina la Yesu. Labda una watoto wanasumbua, watoto wamekuwa wakaidi, yani hata huelewi ufanye nini, umetumia njia zote, umewachapa, umefanya nini, haviwezekani. Jamani, kila kitu kama video zangu zilizopita nasema everything kwa maisha ya binadamu, the root of everything, mzizi wa kila kitu huko rohoni. Kwa hiyo always rudi rohoni, mwambie Mungu, neno lako linasema na watoto wangu watafundishwa na Bwana, watoto wetu watafundishwa na Bwana. Msaidie mtoto wangu, naomba umfundishe, mpe hekima na maarifa, akue akiongezeka kimo na maarifa, akimpendeza Mungu na wanadamu. Kwa hiyo vitu kama hivyo, situation ya namna yoyote, hakuna kitu ambacho hakina majibu kwenye Biblia. Na ndio maana neno la Mungu katika Yohana inasema kwamba hakikufanyika chochote pasipokuwa neno. Kwa in your life hakuna kitakachofanyika isipokuwa kwa neno la Mungu. Na tumesema neno la Mungu ndio Yesu Kristo. Na neno la Mungu, Yesu Kristo anasema neno langu likikaa ndani yangu, mimi na Baba tutakuja ndani yenu, tutafanya makao. Hebu tuangalie katika Yohana 8, mstari wa 30 na ngapi? Neno mstari wa 31, Yohana 8, Yohana hiyo mtakatifu sura 8 mstari wa 31 anasema, huyu ni Yesu mwenyewe sasa alikuwa anaongea. Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Akaendelea mstari wa 32 akasema, tena mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru. You understand? Kwa anasema ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, tena mtaifahamu hiyo kweli na hiyo kweli hiyo itawaweka huru. Kwa sababu kwenye neno la Mungu ndio utajua vitu vingi sana. Kwamba kwenye neno la Mungu utaelewa hii situation unayopitia ni uongo wa shetani. Hii situation, yani kuna vitu shetani anakuhubiria lakini mwambie no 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 no, imeandikwa. Yesu mwenyewe alimshinda shetani kwa neno lake. Yeye mwenyewe, neno lake mwenyewe ambaye ni imeandikwa. Shetani atakwambia, my God, you are 45 years na mpaka leo hujapata mtoto wewe. Unajua kuna menopause. Shetani huyo anakuja na mambo yake, anaanza kukumanipulate akili, kukuvuruga. Lakini ukisimama kwa neno la Mungu mwambie no no no. Sikiliza wewe shetani muongo, baba uongo, imeandikwa. Neno la Mungu anasema, je, Mungu ataleta wana karibu na kuzaliwa usizaliwe? Lazima watazaliwa. Kwa hiyo kama Mungu aliniwekea nini mayai kwamba mimi niweze kupata watoto watazaliwa. Kwa hiyo there's no situation ambayo neno la Mungu unamwambia maneno neno la Mungu anasema, je, kuna jambo gani gumu la kumshinda Mungu Baba? Katika Filipi nasema niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyojua. Kwa chochote unachokiona wewe ni kikubwa sana, lakini Mungu anasema niite nami nitakuitikia. Nitakuonyesha mambo na makubwa usiyojua. Je, si Mungu aliyefanya hayo yote? It's a lot of answers. Hii ni video ya tatu, nimechoka, lakini nitaka tu niwakumbushe kwamba Biblia ndo the answer. Victory ya mtu wa Mungu, victory of everything you're looking at kwenye hii dunia unavyoiona yote katika ujumla wake, yote ilifanyika kwa neno. Hii dunia unayoiona yote pamoja na kila kitu unavyovijua usivyovijua, miti, milima, maji, vilifanyika kwa neno. Kwa neno Mungu alikuwa anasema na iwe maji, na iwe mwanga, na uwe usiku, na iwe mchana, na kufanyike nyota, kufanyike wanyama. Alitumia neno.
Na ndo hiyo anatuambia pasipo neno hakikufanyika chochote. Lakini huyo huyo neno amekuja kwa watu, ameleta uzima, na huyo neno anakaa ndani yetu, na huyo neno ni nuru, na hiyo nuru inang'aa gizani, na hakuna giza litakaloiweza. Kwa hiyo my dear viewers, subscribers or watchers, kokote unakoangalia video from, nitaka tu tukumbushane kwamba whatever situation unapitia, chochote unachopitia, kumbuka liko neno la Mungu ambalo ndo Mungu, na hilo ndo jibu la kila kitu, na huwezi tu kulitamka lile neno bila kuliamini. Nimesema ni lazima katika kulitamka uwe katika maombi na ukilikiri lile neno, eh? Ukiri kwa kinywa na moyo wako uamini, basi umeshapokea majibu. Yaani usisitesite. Mungu anasema anakasirika sana watu wanaositasita. Yaani usipomwamini tena anakasirika. So if the word of God say mimi nitakuwa juu sitakuwa chini, say yes, mimi ni kichwa, mimi sio mkia. Mimi nimebarikiwa. Yes. Sina kodi safari ya kulipa nyumba, lakini neno la Mungu anasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa. Kwa hiyo sijapungukiwa. Bwana Yesu Kristo ataprovide kwa namna moja au nyingine, sijui atatumia njia gani, lakini ataleta nauli, ataleta nini kodi, ataleta ada ya watoto, ataleta hela ya chakula, ataleta everything, ataleta kazi, ataprovide kwa sababu neno la Mungu. So simama kwenye neno la Mungu in every situation. Anaangalia neno lake alitimize. Ulituma neno lake kutuokoa, kutuondoa kwenye maangamivu. Na neno la Mungu anasema watu wangu wanaangamizwa kwa sababu ya kukosa maarifa. Maarifa yote yako kwenye neno la Mungu. Mungu abariki sana. Soma neno la Mungu, liamini neno la Mungu, likiri neno la Mungu na utaona matokeo makubwa sana. Be blessed and have a nice and a wonderful day. Bye bye.